Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much guys. Leo tuna video nyingine ambao ya maandamano yalikuwa yamepangwa leo tarehe 25 Disemba kwa siku ya Christmas, lakini yameenda tofauti. Sasa hivi wanajeshi wa kule Mwanza wameshika doria barabara zote, wakiwa wanaweka usalama kwa kudai kwamba tunaweka uhakika kuwa hakuna tatizo lolote lililotokea ndani ya Mwanza, na kwa asilimia 99 tunaweza tukasema wamewezesha pande zote. Unaweza ukaona sehemu nyingi nyingi ndani ya nchi wamezishika kwa kuwakatazia kabisa vijana kufanya yani makundi kundi, kukutana sehemu moja, hata kwenye usafiri, ukienda kwenye madaladala, ukienda kwenye mabajaji, ukienda wapi, yani hizo sehemu zote wameshika vizuri sana,
Haya, waliozidi toka, anza wewe. Haya, shuka. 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 Shuka na wewe mama. Shuka. Wangapi huyo? Shuka. Wangapi hao? Huyo wa 10, wa moja, wa pili. Njoo, njoo, yaani kama hujakaa kwenye begi ukalia kwa moja toka.
Hii si kosta nyingine hii kabisa hii. Hivi nafikiri ikitokea Senjele watu wamepata ajali au wamepoteza maisha, wewe utaulizwa wewe? Wewe unaruka unakimbia, familia yako itaulizwa. Atakayewajibika nafikiri ni nani? Ikitokea hao wote wamepoteza maisha, atakayewajibika nani? Wewe wazazi wako haulizwi, familia yako haiulizwi, tajiri yako haulizwi. Unatupa sisi shida. Kwa nini wewe tamaa zako tu zinakuja watu wote hapa? Una leseni yako iko wapi? Leo tunakuandikia fine, lakini pia naonyo, tunaweka kumbukumbu. Ukirudia kosa kama hilo, kwa sababu sisi hatutaki ugomvi na wewe, tutakuondoa kwenye barabarani kidogo, upumzike ili tusigombane.
Kwa hapa tu tumekwisha kamata dereva walevi kwa kutumia hiki kifaa ambacho ni cha kisasa kabisa, kifaa ambacho tumekipata hivi karibuni na tunashukuru, na tunajua baada ya muda mkoa mzima na jiji zima la Mbeya itakuwa na hiki kifaa ambacho ni cha kisasa kwa ajili ya kupima watu ambao wana kiwango kikubwa cha ulevi na ambao wanaendesha magari. Sisi tutakachofanya, nimemwelekeza kamanda mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Mbeya kuchukua hatua ambazo zinastahiki kwa madereva kama hawa, sababu tumekamata anaendesha gari na ana abiria. Kwa hiyo taratibu zitakazofuata ni zile ambazo ziko kwenye miongozo ya kisheria, lakini miongozo ya jeshi la polisi kuhusiana na hawa madereva wa aina hii. Mwisho kabisa ni kuwataka madereva pamoja na watumiaji wote wa vyombo vya moto na abiria kwa ujumla, wanapotuona sisi jeshi la polisi huku mtaani au barabarani, watoe taarifa kwa hao wanaoendesha vyombo hivi vya moto wakiwa katika hali ya ulevi, lakini na wale wanaoenda kwa mwendo wa kasi. Sisi jeshi la polisi tupo tayari katika kuchukua hatua, lakini kwa wale madereva ambao watakaidi tamko hili ambalo limekwisha tolewa, sisi tutachukua hatua.
Na hiyo operation ni endelevu. Tunahama sasa kutoka barabara hii ya Tanzam na kwenda barabara nyingine ya Tukuyu Kyela, na kesho tunaamkia barabara nyingine. Toka tunahama kila siku tunafanya mzunguko ili kudhibiti kuhakikisha kwamba mwaka huu tunamaliza ukiwa salama.
wanajeshi wakiwa wanalinda usalama kiukweli kweli. Lakini sasa tatizo linatokeaga wapi? Huwa kuna maneno fulani yanatembea hapa chini kwa wananchi wenyewe kwa wenyewe. Kuna wengine kwenye mitaa fulani ambao sitaki kuitaja sasa hivi, kuna taharuki, vijana wamegeukiana, kuna wengine wanafanyiana uhalifu, lakini huwa bado haijabainika kutolewa nje, lakini kuna sehemu fulani mambo sio vizuri. So unaweza ukaona jinsi polisi na jeshi kwa jumla wanavyofanya usalama kwa kulinda nchi kwa ujumla, lakini hali kwa sasa hivi inaonekana iko shwari, watu wanasherehekea kama kawaida.
Huwezi jua taharuki za vijana kila saa wanajipanga. Upande wa huku TikTok sasa hivi nimeona wako na makundi kundi kabisa, wanajipanga, labda wanaweza kaanzisha wakafanya chochote usiku wa leo au muda wowote, kama walivyojaribu asubuhi ya leo kufanya vitu fulani fulani, lakini vimedhibitiwa haraka, na wanadai tena labda inawezekana usiku wa leo wakafanya chochote, lakini sasa hivi wamedhibitiwa. Na tunashukuru kwa jeshi linavyolinda usalama kote pande zote za nchi. Bwana, nashukuru sana. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike kazi zetu. See you next video guys.